Kiukweli nimefarijika sana kazi za usiku na mchana, kupambana, kuteseka, na watu wanaona na Mungu ameona.
Katika safari yako ya comedy, labda huenda kuna mambo labda ambayo umeyapitia kama changamoto, labda una nini la kuambia vijana ambao leo wako vyuoni, wako mashuleni, wana ndoto ya kuwa kama wewe?
Mimi ndo naomba interview. As long as una uhai na afya, everything is possible. Yaani unaweza kufanya chochote muda wowote, hata uishiwe hela, hata ufanye nini, as long as una akili, una afya, utarudi tu at your best. Hiyo moja, lakini pili, discipline is everything. Amini unachokifanya na kifanye zaidi vizuri. Leo ukiona umefanya hivi, kesho fanya better zaidi. Yeah.
Umeingia mtandaoni, umeona kocha alioandika Baba Levo?
Kidogo.
Sorry, congrats bro.
Asante, nashukuru sana.
Safi sana. Tuzo ambayo nilikuwa naisubiri muda wote ni yako na Nanga.
Na nanga.
Kuna message nimekutumia ngombe ni kama watu kupa. Mimi naachana na comedy, haina kazi tena. Safi mwanangu.
Nashukuru sana.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Kocha Baba Levo umeiona lakini mtandaoni?
Sijaiona bado.
Anasema kwamba inaonekana kama umeonewa, yani tuzo ulopata yani kama ni chache, alitarajia labda inaonekana kama uondoke na tuzo nyingi sana. Una neno gani juu ya?
Of course hayo ni maono yake, lakini watu wanaona kazi ni nzuri, kwa watapishana maoni kidogo, lakini nachoona ni kwamba nifanye zaidi ili hata next time nichukue zote hizo.
Tuambie malengo yako basi, kama mashabiki wako kwa mwaka huu wa 2025 wana malengo gani?
Kwanza nitaongeza wigo mpana wa kazi zangu, kwa sababu mara nyingi sasa hivi nafanya stand up na mitandaoni. Kwa hiyo sasa mitandaoni ni ile zile social media, kuna YouTube inabidi nianze kwa ukubwa, kuna movies, kuna kwenda kimataifa pia. Kwa hiyo mambo ni mengi, inabidi niongeze wigo as a comedian of the year overall, inabidi nifanye vitu vikubwa kweli.
Kwa hiyo tuzo shemeji hatujamuona.
Shemeji yule pale
Ah, mbona tujamuona kwenda kwenye tuzo?
alikuwepo, alichelewa kidogo.
Alichelewa kidogo.
Yeah.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Okay bwana.